Bila shaka ulikutana na video mbalimbali ambazo zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mtu mmoja ambaye alikuwa akishambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa ni Wamasai. Nikwambie tu ni kwamba yule alikuwa ni mtendaji kutokea ofisi za Mji Mkongwe, na pale ilikuwa ni katika kutekeleza majukumu yake ya kikazi, kwa sababu katika Mji Mkongwe kuna taratibu na sheria ambazo zinazotakiwa kufuatwa kwa ambao wanaofanya biashara. Video ile ilimfikia mkuu wa wilaya na kumtoa ofisini kwake na hadi kuanza kufanya msako mkali katika Mji Mkongwe na sehemu nyingine nyingine pia za mjini kwa ajili ya kuwatafuta Wamasai waliofanya tukio lile. Na mkuu wa wilaya hakuishia hapo, pia aliwaita Wamasai hao ofisini kwake kwa ajili ya kufanya nao kikao na kufikia mwafaka mambo kadhaa. Miongoni kati ya mambo ambayo mkuu wa wilaya aliamua mara baada ya kikao hicho ni kupiga marufuku kwa Wamasai kutembea na sime pamoja na marungu mara baada ya mtendaji yule kushambuliwa. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Dena.
Tulienda kwenye eneo lile lile tukaweka statement ya serikali very clear kwamba msimamo wetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunawatafuta wahalifu na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, kwa sababu watu walikuwa wanataka kuuliza tukio limetokea, je, serikali wanasemaje? Ilibidi kwanza tuweke statement la kwanza. La pili ni kuwatafuta, na hivi tunavyozungumza tumeshawakamata almost wote waliohusika na tukio lile, wako kituo cha polisi Malindi, wanasubiri hatua za kiupelelezi zikamilike, tuende nao mahakamani. Lakini tatu, tumekaa kikao na jamii ya Wamasai, tumepata kujua mambo mengi sana. Jamii ya Wamasai imetuelewesha vitu vingi sana, imetuambia juu ya utamaduni wao, taratibu zao, mambo mbalimbali yanavyofanyika, wapi ni wao, wapi sio wao, nani wanatumia tu mavazi ya Kimasai kujinufaisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini jambo la nne, tumekaa vikao vyetu vya kamati za ulinzi na usalama na tunaendeleza na operation zetu. Yale maazimio ambayo tumeyafanya ya maelekezo ya Mji Mkongwe kwenye masuala ya uuzaji wa biashara na mambo mengine yote yako pale pale, isipokuwa kwa sasa tutayaendesha kwa utaratibu mwingine kabisa ambao vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitasimamia operation hizo.
Kwa mtu ambaye asiyefahamu, wale ambao walikuwa wakionekana kwenye gari walikuwa hapo kwenye operation ipi na waliwafanya nini wale Wamasai labda mkuu?
Pale kilichotokea ni kwamba wanakatazwa watu kufanya biashara holela kule maeneo ya Stone Town. Na wenzetu hawa wanaovaa shuka kama za Wamasai, baadhi yao ndio wanaofanya hizo shughuli na wanakwenda mbali zaidi, kwa sababu wengi wao hawana pahala pa kulala, hawana pahala pa kuishi, wanakaa pengine nyumba chumba kimoja watu 50, 60, watu 100, hawajui wanajisaidia wapi. Kwa hiyo ni wakati mwingine wanawaharas wageni, wanakwenda wanawalazimisha wageni lazima wanunue, wanawatisha. Wakati mwingine kuna matukio yanatokea usiku ya hovyo kabisa ya uhalifu. Kwa hiyo lazima tudhibiti, hatuwezi tukauachia mji huu ambao ni kitovu cha utalii wa Zanzibar ukawa unakwenda tu bila ya usimamizi wa utaratibu. Tumeweka utaratibu nani afanye biashara wapi.
Ambao ni utaratibu upi kwa Mji Mkongwe?
Unataka kufanya kazi maeneo ya Stone Town, ufanye mambo mawili. Moja, utafute mlango wa duka wa kufanyia shughuli zako za kibiashara, au ukae kwenye kibaraza ambapo kwa mujibu wa utamaduni wa Mji Mkongwe vile vibaraza ni sehemu ya maduka na tumeviruhusu watu wa Mji Mkongwe wenyewe waendeshe biashara zao kwenye vibaraza kama ilivyokuwa asili. Kwa hivyo ni mambo mawili tu. Ukifanya jingine ni kinyume na utaratibu.
Mkuu, jana tulisikia kwenye kikao na hawa Wamasai ulikuwa umepiga marufuku matumizi ya sime pamoja na vile virungu kwa Mji Mkongwe. Hii imekaaje?
Si kwa Mji Mkongwe, ni kwa mjini kote, yani wilaya ya mjini kote. Matumizi ya sime, silaha za jadi, visu ni marufuku. Na si kwa Wamasai tu, kwa mtu yoyote. Si kwa Wamasai tu. Au Wamasai ni kwa sababu kuna tukio limetokea limetupa platform ya kuweka taratibu nyingine zaidi za kiusalama. Unajua linapotokezea jambo moja katika mambo ya kiusalama, mnatakiwa mjifunze vitu vingine zaidi. Kwa hiyo tukio lile la kutumia marungu na sime limetupa indicator na kutufahamisha sisi viongozi ambao ni walinzi wa usalama wa wananchi wetu kujua kwamba hapa pana tatizo, na kama silaha hizi za jadi zitaendelea kuruhusiwa zinaweza zikaleta athari zaidi pengine siku za usoni. Kwa hivyo ni kama vile Ni kama vile tumepata mwamko kwenye utamaduni wetu wa Zanzibar, kama vile wanavyokuja wageni hapa wakiwa wana viguo vifupi, vichupi, visketi vifupi, vichwiri, sio vinini, tunawavalisha kanga na tunawaambia utamaduni wetu wa Zanzibar hauko hivyo mnavovaa nyinyi, na wanakubali. Seuze wao jamii ya Kimasai ambao tunafahamu kutembea na sime na visu ni sehemu ya utamaduni wao, lakini kwa sababu wamekuja kuishi katika mazingira ya watu wengine, tamaduni nyingine, ni lazima waheshimu tamaduni na sheria zilizopo kwenye nchi yetu. Kwa hivyo jana tulikaa nao kikao humbly na tukawa tumediscuss nao na tukafika pahala kwenye conclusion. Haikuwa jambo rahisi kwa sababu walijenga hoja zao za kiutamaduni na sisi tukajenga hoja zetu za kiusalama kwamba je, itakapotokea rungu limetumika, kisu kimetumika na baadaye ikatafsirika jamii ya Kimasai ndio ambayo imefanya tukio hiyo, wao wenyewe hawatajisikia vizuri. Kwa hivyo tumefikia pahala kwamba sasa kuranda na masime na visu ni marufuku, na tumekubaliana kwamba sasa wataacha sime na visu nyumbani na kuheshimu utamaduni wa Zanzibar. Hapa hapana misitu, hapa hapana wanyama wakali, hapa hapana vurugu za simba wala nani. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaishi maisha yetu yote bila ya labda wachonga madafu ndo utawaona na visu, lakini huwezi Mzanzibari yoyote ukamuona ana kisu, ukitoa labda wale wazee wetu wa zamani ambao walikuwa wanatia visu nyongani na ambao sasa hivi hata mjini hawaji tena.
Sasa mkuu, na hali ya yule aliyeshambuliwa inaendeleaje labda?
Yuko vizuri tu, anaendelea na shughuli zake, na jana tulikuwa naye kwenye kikao cha Wamasai.